You're welcome once again, na umesema kwamba siku ya leo tunazungumzia meningitis.
Yes.
Na hii conversation tulikuwa tuwe nayo wiki ile ambayo baba alituacha.
Yes.
Alafu last week pia kukakuwa, I think, na some technical issues, ulikuwa huwezi kufika studio, lakini finally hayawi hayawi mwishowe huwa.
Na issues. We are here. Huwa.
Meningitis. Ni nini hii meningitis? Kwa sababu tumeisikia sana lakini we really don't understand what is this thing meningitis.
Very sana. So meningitis, from the name. So kwa mwili ya mwanadamu, kwa in the head kuko na skull, alafu kuna ile brain. Sawa. Ile brain inaendanga mpaka kwa mgongo, ndio tunaita the spinal cord. So the brain huwa imekuwa covered na what we call the meninges. Okay? Brain imekuwa covered na meninges mpaka kwa the spinal cord. So hizo meninges zikikuwa infected ndio tunaita meningitis. Sawa. So meningitis simply refers to inflammation ama infection to the brain meninges.
Okay.
Sawa.
Okay.
Yes.
Now what causes meningitis ama meningitis?
Meningitis, it depend, ulisoma group of school ama ulienda kwa shule kama sisi polling station?
Mi nilienda group of school. Wa group of school tuna pronounce aje meningitis?
Nasema meningitis.
Akina Jaffa anasema meningitis.
Meningitis. Sasa. So meningitis or meningitis is caused by very many things, but majorly what tuna divide into two. Inakuwa caused by what we call infectious causes na non-infectious causes. So kwa infectious causes, meningitis inaweza kuwa caused by bacteria, virus, fungal infection ama parasitic infection, parasite. Sasa so kwa bacteria ndio inakuanga the most common one. Bacteria imeingia kwa mtu, imepanda, imeshika hizo meninges, ina lead to meningitis. Hiyo nayo inakuanga very serious. It's the most common one and it comes out very very serious because unaweza lead to mortality if you don't detect it earlier. Then viruses, kuna various viruses zenye pia huwa zina cause inflammation of the meninges. Sawa. Na hizo majorly kama ni viral haikuangi severe sana kama bacteria.
Okay.
Then sasa kuna fungi. So fungi, every time you find tuna suspect hii meningitis ni fungal in origin, most of the time inakuanga kwa wale watu wako immunocompromised. What do I mean by immunocompromised? The people who immunity yao iko chini, na majorly in HIV patients. Sawa. So unapata patient hajakuwa akizingatia ile dawa daily daily vizuri, unapata viral load imekuwa juu.
Imepanda.
So na unajua sasa HIV huwa ina weaken the immune system. So ukipata fungal infection, majorly the most common one tunaitanga cryptococcal meningitis. Ukipata patient ako na hiyo crypto, most likely ni more of HIV positive, those people who are immunocompromised. Sasa then sasa kuna parasitic, parasitic ni rare sana upate parasite imeshika mwanadamu, but pia hiyo inakuanga kwa hao watu wenye wako immunocompromised.
Okay.
Then sasa kuna non-infectious causes. Unapata tuseme patient ako na breast cancer. Actually we have a patient right now mwenye nimeona hii. So patient amekuja na breast cancer. That breast cancer has spread, it has metastasized to the lungs, then imeenda kwa the brain. You get? So this is not that imekuwa caused by an infectious cause, imekuwa caused by something which is non-infectious. It was breast cancer, then it just moved to the brain region. So when you look at hizo causes zao, so unai divide into infectious causes versus non-infectious causes. Amba vile nime-enumerate, yes.
Okay. Okay. Sasa hizi causes ziko the same kwa watoto na watu wazima ama inategemea? Kwa watoto ni kitu tofauti, kwa watu wazima ni kitu tofauti, na meningitis ni kitu ambacho kinaweza kikakamata mtoto na mtu mzima ama it is just specifically for adults only?
Adults. Very good question. So meningitis inashika watoto na watu wazima.
Okay.
Sawa. Now kwa watoto iko more common because immunity ya watoto haija grow. You get? So most of the time when children come with meningitis wanakujanga in severe form. Ani unapata mtoto amegonjeka tu for let's say 3 days, but ukimwangalia is so toxic, yani amedhoofika vibaya sana kwa sababu immunity yake iko chini.
Amedhoofika.
So the point today is meningitis is not specifically for adults. It also shikas the young is watoto na watu wakubwa, na causes ni the same.
Watoto.
Infectious causes: bacterial, viral, fungal, parasitic, same to adults hivo vile nimesema hapo awali. Yes.
What are the first signs and symptoms that mtu anafaa kuangalia ndo ujue kwamba maybe I need to go get checked, For meningitis?
Checked. Very good. So symptoms na signs and symptoms huwa zina vary. So kwa watoto haikuangi very specific, but utasikia kwa mtoto, mtoto ameanza kuwa irritable, yani analia sana because yeye haezi communicate. Two, unapata vomiting, but ile vomiting ya watoto hata kwa wazima na watoto wadogo wa meningitis, it's so classical. Unaona kuna aina mbili za kuvomit. Unaweza pata mtu anajivomitia, we call it non projectile. Then but hiyo ya meningitis most of the time inakuanga projectile, because once uko infected kwa the brain, inflammation ikifanyika, pressure ina increase ndani, so unapata vomiting is more of projectile, ni mbali, si ya hapa, Inaruka, because there is increased intracranial pressure.
Inaruka.
So vomiting, hotness of the body, irritability. Then sasa kunakuwa na signs, zile specific signs ambazo tunasemanga hizi ni signs za meningeal irritation ama meninges ziko na shida. Ukimguza kichwa hivi, ujaribu kuiflex that way, unapata anasikia uchungu sana. We normally call it nuchal rigidity, yani neck stiffness, kichwa imekuwa ngumu, hataki ikuwe moved. Two, there are some test nini signs also. Unainua miguu zake, unajaribu kumflex, utaona anakataa kabisa, because once umeflex miguu na unajua spinal cord iko involved, patient anasikia uchungu sana.
Uchungu.
So hizo ni some of the signs of nini, meningeal irritation. Neck stiffness, ukikunja miguu na hizo kwa lugha ya udaktari tunaita the Kernig signs, the Brudzinski sign, but mtu tu ajue ukiflex miguu zake, ukijaribu kukunja miguu, patient atakuwa in so much pain. So those are very classical signs and symptoms of meningitis. In fact, kama umefanya examination na umepata hizo signs, there is no need of even waiting for testing. Anzisha matibabu.
Enda tu Matibabu immediately.
Yes.
Okay. So zote zinafanana kwa watoto na watu Wazima.
adults na wakubwa. Yes. Alafu kwa watoto pia kuna hii kitu ukiangalia kwa hapa, unajua hapa juu kwa fontanelles hazikuangi zimefungana. So ukimguza hapo utapata like it's so bulging because the brain, kuna kitu tunaita kwa udaktari the Monroe's Kelly doctrine, yani kichwa ya mtu sahii vile kichwa yako hivyo iko, the skull na brain iko ndani, it's supposed to be that way. Haikufai kuwa na kitu yenye ita increase the volume. So no wonder ukipata tuseme patient amekuwa na trauma, ameanguka wa pikipiki, alafu anakuwa na bleeding ndani, hiyo increase intracranial pressure inafanyanga anaanza kukuwa na confusion na other signs, because the volume capacity of the skull should always remain the same. Ifai kukuwe na kitu itaongeza hiyo capacity. Sawa, na unajua meningitis once iko ime affect, inflammation inaanza ndani, so una increase your intracranial pressure. So unapata sometimes even ukiguza mtoto hapa juu unapata imebulge. Yes.
Haya, sasa mtu maybe hizo signs umeanza kuzihisi pole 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 pole. Is it advisable maybe kwenda kununua over the counter medication, useme kwamba sijui nasikiaje aje, nasikia shingo, yani shingo imekuwa stiff, natapika nini nini, unaji self medicate pale kwa nyumba? Is that one of the things ambayo inakuwa recommended ama immediately kimbia hospitali?
So meningitis, in fact, the reason why we admit patients for meningitis is one, ndio unaweza jipea dawa, but most of the time inafaa upewe zile IVs, na inakuanga a specific number of days. Unapatanga watoto tunaweza fanya hata 10 days IVs, watu wengine kudunga, Intravenous.
IVs ni hizi za ndani, za intravenous.
Na kuna wengine hadi tunatibu 21 days. So sometimes ndio unaweza jinunulia dawa, na most of the time kwa hizi chemist utapewa dawa tu za 5 days. So that will be under treatment, utaifanya isubside kidogo, then utakuja kama uko worse.
Una suppress.
Na nimesema meningitis kills. It kills because hiyo inflammation, brain haifai ikuwe na pressure ikiincrease hivyo every time. So the more it increases, the more confusion comes in, the more chances of losing you ina increase. So it is not advisable to self medicate meningitis at home. Come to hospital, we start the intravenous.
Okay. Nimekimbia chemist.
Nikaenda na nika explain kila kitu vile najihisi kwamba nimefanya hivi, nimefanya hivi, and na hizo signs zinaenda kufanana kabisa na meningitis, but it has not been proved, Yes, kwamba ni meningitis.
Proven.
What are the odds kwamba misdiagnosis ya meningitis huwa inafanyika?
Yes, the odds are so much high. Kwanza juu nimeona hiyo kitu, patient alisema, "Ah, kichwa ilikuwa inaniuma sana, nikaanza kusikia ni kama neck inanisumbua kidogo, nikakimbia hapa, nikafanya nini, nikaambiwa hivyo."
Nikaenda chemist,
You get? But most of the time kitu nimeona, even the chemist guys don't recognize as meningitis. Utasikia, "Oh, hii ni just infection, hii ni malaria."
Ama in malaria.
Malaria, actually that is the main one, huwa wanatibu hiyo malaria.
Ama Typhoid.
Malaria. Then unapata sasa you have una increase your concept ya nini, ya disease process, which tunafaa tuanzishe matibabu as early as possible, lakini wewe umedelay start of treatment. Unaelewa? Then ukikuja hospitalini pia, another advantage is there are specific tests za kufanya tujue kama uko na meningitis. Kuna ile kitu tunaita lumbar puncture. So lumbar puncture kwa spine, tumekwambia brain, the spine, si ndio? Kwa hiyo spine kuna kitu inaitwa cerebrospinal fluid. So huwa tuna tap, we tap from the back, tunatoa hiyo fluid, then tunaipeleka kwa laboratory, tunafanya analysis. Naangalia hiyo fluid iko infected, bacteria iko ndani, viral iko ndani, fungal, ama what is the problem. So hiyo lumbar puncture, you can't do it as an outpatient procedure. Lazima ulazwe hospitalini, ufanyiwe hiyo lumbar puncture ndio ipelekwe for analysis. Yes.
Okay. Haya, sasa mtu amekuwa diagnosed na meningitis. What is the first order of treatment? Na pengine kuna vyakula fulani ambavyo mtu mnasema kwamba usile hichi, usile hichi, ama it's not as problematic as people think?
Okay. So meningitis, in terms of which food you should not take or ama you should take, hakuna. You can feed on anything.
Anything.
Because the main form of treatment for meningitis, especially kama tume confirm, ni antibiotic use. Na tunakudunga hizo dawa specific number of days, na huwa naona very marked improvement, especially in kids. Mtoto utamwanzisha leo hizo dawa, by in 2 days the guy is You get?
Amekuwa up and about.
So hakuna ati oh, kuna specific ati kuna chakula usikule ama ukule, hapana. The minute tumeanzisha on antibiotic therapy, we are good to go. Yes.
Haya, na what are some of the side effects za mtu ambaye maybe umeambiwa kwamba probably, let's say you have hiyo umesema ni autoimmune disease, alafu you're not taking your medicine vile inafaa, ama umepatikana na meningitis because of hizo causes zingine, side effects zake ni gani?
Za nini?
Za meningitis.
Za meningitis. So meningitis which is not recognized early, sometimes inakuanga na very prodromal, yani plateau phase. Ndio umetibiwa, but sasa ita slow growth ya mtoto. That is one. Unaweza pata watu wengine hawatatoka wata recover fully from your confusional state. Kuna hizo sometimes atakuanga na hiyo lapses ya memory na vitu kama hizo. But generally kitu naweza ambia watu ni the earlier you recognize it, and The better, because once we treat it as early as possible, side effects hazikuangi mingi.
the better.
Sasa compared to if we have delay in management. And then another thing pia, kwa watoto, kuna zile vaccine ambazo kwa ile kitabu ya clinic ukimpeleka anafaa dungwe. Kuna one of them ni ya kuprevent meningitis.
Meningitis.
Then sasa inafaa we follow that book, we take our kids for that vaccination. Then kuna other people mwenye tuseme leo alikuwa na meningitis, akatibiwa akapona. There's also another vaccine yenye iko already available now, unaweza dungwa, yenye inaweza saidia sasa early, nini, future deaths prevention, yani kuprevent recurrence of meningitis. Yes.
Haya, tuchukue maswali. Anasema Mkamburi na Jafe pamoja na Doc, my question is chronic sinuses, can they lead to meningitis? Sinus yenye imeaffect the nose, alafu kuna constant headache.
Excellent, excellent question. It can. Why? Because how does meningitis, hiyo bacteria inafikangaje kwa brain? One, tunaitanga hematogenous spread, yani inapitia kwa damu inafika kwa brain. That is one. Two, patient wa hizi sinuses, sinuses kuna kuanga na direct communication na the The skull na the brain. So kwa hizo sinus, in fact, if inakuwa infected, itaenda kwa brain. Three, hawa wagonjwa wa masikio, what we call otitis media, can also move and go to the brain and lead to meningitis. So the main issue hapa inakuanga how it spreads. Once imepata tu hiyo njia ya kuingia kwa the brain, It will.
inaenda.
So sinuses, very good question, it can lead to meningitis. Yes.
Constant headaches, are those signs of meningitis?
So constant headaches, they are caused by very many things. In fact, headache ni diagnosis, huwa tunasema it's a diagnosis of exclusion. Kuna headaches ambayo tuna divide into two, primary headaches na secondary headaches. Primary headaches ni zile tu patient amekuja na complain ni headache peke yake. But secondary headache sasa ni zile maybe kuna infectious process, other things going on in the body. So we cannot just say constant headache is a sign of meningitis. It can be even a sign of a tumor in the brain, an infectious process. So huyu inafaa aende hospitalini akuwe checked, afanyiwe various tests tuone what could be the issue.
Okay. Haya, kuna ingine hapa imepotea, lakini alikuwa anasema mimi naamkaga, like sometimes headache inaenda alafu inarudi, headache inaenda inarudi, alafu saa zingine it is very severe mpaka natapika. Could that be a sign of meningitis?
Yeah, it could be a sign of meningitis. That's why nasema such signs haufai to assume. You need to go checked.
Okay, get checked.
Yes.
Okay. Can somebody confuse meningitis na ile nyingine? Kuna hii nyingine yenye unaumwa na kichwa.
Migraines.
Migraines. Yes, zimefanana.
So ndio maana nilikuwa nakwambia headaches, they are divided into two, primary and secondary. Kwa primary headaches, there are just three main types of headaches: migraine headaches, cluster na tension type of headaches. So migraine inakuanga na very specific. Kuna zile migraines hata mtu akikuja hapa amejipaka marashi, headache inaanza. Au watu wanakaa kwa laptop sana, kwa lighting, nini nini, ina trigger headache. So migraine headaches are so specific compared to headache ya meningitis. Yes.
Okay.
Yeah.
Haya, dakika ni 14 tuweze kuingia mwendo wa saa 7 kamili. Radio 47 hapa ndipo show inaitwa Mchikicho na tuko na Dr. Tony Njoroge yuko nasi in studio na anatuambia kuhusiana na maswala ya meningitis. How can you prove the disease? Because my wife was affected for one week and she's dead.
Yes. Unaona vile amesema, inakuanga na very acute nini onset, na if it's not treated early, you lead to mortality. So one thing ambayo tunasemanga hospitali, once umetake history, umefanya physical examination and you think this is meningitis, you don't hesitate kuanzisha treatment ati unangoja kuprove. Start treatment ya meningitis. It's rather you start haiko and than wait ati to prove, juu inakuanga na very bad cost, nini, safari, like atakuja hivi hivyo hivyo, you delay, death.
Ameenda.
Sawa. So early treatment, early engagement with it, the best. Then sasa ukianzisha dawa, ndio sasa tunafanya hiyo lumbar puncture, tunaangalia, and then sasa tuna make decision kama ni meningitis ama si meningitis. Yes.
Sawa, so tunamalizia tu hii conversation ya leo. What is that one thing that you wish people know, especially watu wako na watoto ama pia mtu mwenyewe ama mtu ambaye is ana suffer from an autoimmune disease?
Oh, so autoimmune disease, vile tumesema, ni ile disease the body ina react to itself. But hizi vitu kama meningitis ni vitu preventable. Sawa. Na if they are recognized as early as possible, in fact it can be managed so easily. So what I can say also finally ni kwa wale watu wa chemist, if you cannot always be treating bacterial infection, malaria, typhoid na uja prove. Some of those diseases, they are not hizo malaria, they are not typhoid, so we are delaying management. Ukiona ni kitu yenye you are not getting it, you understand, rather tell the mgonjwa, enda hospitalini usaidike, juu hapo ndi atapata matibabu, because so many deaths arise from that concept of self medication. Nilienda kwa chemist nikapewa hii, nikameza, then ikaharibika eventually. Yes. Yeah.
Haya, asante sana kwa kuja, daktari. Nafikiri muda ndo huo, we are right on time actually. Dakika ni 12, na pengine kama mtu anataka kuwasiliana na wewe, unapatikana wapi?
So mi nafanya kazi pale Plainsview Hospital. Actually sahii tuko na hiyo nini Breast Cancer Awareness Month. Inaisha, I think, kesho.
Naisha kesho.
So ukikuja, we are doing breast cancer screening and also cervical cancer, so just come. And also if you have these issues of hypertension, DM, diabetes, all sorts, we have all sorts of consultants there. Maternity mothers also come.
Wanasaidika.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa, asante sana kwa kuja. Tunakushukuru kwa muda wako. Be good, take care of yourself. Halafu tutapatana tena next week Mwenyezi Mungu akiridhia.
Asante sana, Mkamburi.